Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana, inakuwaje?
Bwana safi kabisa, tumekutana tena.
Kitambulisho au nini?
Hiki bana, hapana, hiki ni kama cha kumtambulisha mchezaji tu. Hiki kama cha kumtambulisha mchezaji. Watu wengine wanaiangaliaga haraka haraka, najua kadi ya wanachama, kadi ya wanachama ipo ndani huko. Mimi ni shabiki na mwanachama, mimi sio mpiga kelele kama mitoto ya Modi.
Bana, leo mnakwenda kucheza na Azam Football Club, timu ambayo iliwawasha goli moja mchezo uliopita. Vipi leo? Mnaweza kutoka leo mbele ya Azam?
Kwanza mechi hii wanakuambia no street not surrender, mechi ya kisasi. Na huyu Azam ndo alonifanyaga mpaka uwanja huu nikauhama. Katika zile mechi zote ambazo nimefungwa iwe ngazi ya kilabu ama kwenye michuano ya kimataifa, Azam FC alikuwa namba moja. Mechi namtajia na mechi ambazo zilikuwa ni chungu kwangu mimi. Nilifungwa na Azam, nilifungwa na Tabora, nikafungwa na Al Hilal, nikafungwa tena na Al Hilal huyo nani na Al Hilal, mwisho na Al Hilal na MC Alger. Nikatoa sana na TP Mazembe, nikaja kutoa na MC Alger na MC Alger hapa. Kwa pale kwa Mkapa. Sasa baada ya hapo kutolewa kwenye mechi za kimataifa, sijapoteza mchezo wowote mpaka leo hii. Watu wamekula, wameonja sana joto ya jiwe, watu wamekula 5-5, watu wamekula 6-6, mpaka wengine wanakimbia uwanjani. Sasa mechi hii Azam FC nataka nije nimuulize zile pointi tatu alizobebaga hapa, hivi alichukua kwa kikosi cha kina nani, Feitoto ama kwa njia ya ukinyemba? Hilo ndo swali langu. Na hisi kwenye mechi ya kisasi tulivyokutana Tabora, nilivyomgaragaza Tabora kule, kisasi kililipwa kifanisi. Hapa ilikuwa 3-1, alinipa kibajaji nikang'oa tairi. Sasa kule nikaenda nikamgea kibajaji kilichokamilika. Sasa amwe Azam FC leo tarehe 10 aje kwa kuniheshimu na akiwa na kumbukumbu kwamba sisi ni askari tuliojaliwa na Azam FC, hatukufa, risasi imetolewa, tunarudi msituni. Azam huyu hapa. Uwanja huu tulitoka.
Leo mnakwenda kumkosa mchezaji daktari wa Young Africans Khalid Aucho. Tunafahamu kama ni majeraha, lakini pia uwezekano wa mchezo huu kuwepo kwa Stephane Aziz Ki mpaka sasa hivi ni 50 kwa 50. Pengine huoni kama kuna pengo linakwenda kuonekana katika mchezo huu leo?
Kwanza sisi hatuna kikosi cha kauka ni kuvae. Hilo ndio jambo la kwanza. Kwanza kwenye nafasi ya namba 10 na hizi kwenye michezo mimi kama mnafuatilia, Aziz Ki kuwemwa kuhusika kabisa, alikuwa huko anakunywa juisi huko. Lakini michezo yote tumefanyaje? Tumechukua pointi 3 muhimu. Hiyo ugenini ama nyumbani. Kwenye mchezo ambao leo kwanza na furaha kuna ongezeko ambapo kuna mchezaji ambao ni namba 2 beki kisika kikimbia na rudi hivi. Jeshi yao kwasi. Nimemuona kwenye ukurasa wa Yanga anakuambia anaiomba image. Kwenye nafasi ya namba 8 ambao unasema ni nani? Unasema ni doctor. Najua kocha alitumwa, lakini pale tuna kijana kutoka Kenya, Duke Abuye. Duke Abuye anacheza namba zote. Anacheza kama winga, anacheza kiungo, anacheza beki, kasoro namba ya golikipa tu. Kwa kuhusu swala hilo tuna pressure nalo. Kwa hiyo tuambie Azam FC, kwanza tuna ongezeko jingine la mchezaji mpaka sasa hivi. Watoto wa muda walivyomuona wakimfananisha Mpanzu ni mwanafunzi, wakimfananisha Likangalombo.
Nani huyo? Nani?
Ndo nakutajia huko. Na ndo maana kwenye mechi ya tarehe ndo maana nimekwambia.
Fungua kodi.
Na ndo maana kwenye tarehe 8 mtoto wa Mudi kwa kule wana mwanafunzi ambao ni Mpanzu, ambao Yanga amemtambulisha juzi juzi Likangalombo ni mwalimu wa Mpanzu. Mtoto wa Mudi ndo maana tarehe 8 alivyochungulia pie mbele.
Mlisema kwamba huu uwanja Dube akikaribia na goli wanamzimia taa. Mmerudi tena hapa hapa.
Unajua Dube kwanza tangia ameingia kwenye uwanja wa Jangwani 5 Square ambao uwanja ule wenye amani zake, mbele kanisa nyuma kanisa, baraka za Bwana zimetawala kwa Dube. Kwa sasa anarudi hapa kwenye uwanja huo ambao alitufanyaga ukilitimba Azam FC kufunga madishi. Huyu Dube sasa hivi kashatakasika na maji ya Bwana. Sasa hivi yuko vizuri. Halogeki. Nimekwambia leo Azam FC kwanza nimwambie au aje kwanza akiwa anafanyaje? Akiwa na kumbukumbu kwamba anakwenda kucheza na mtu ambaye nilimjeruhi. Kwa hiyo aje kwa kuniheshimu kama bingwa wa nchi, akija kwa kuniheshimu naona kibajaji na kwenda kumgea. Ila kinidharau 5.
Tumalize ngapi leo? 5. Leo 5.
Leo 5.
5 bila 5 ngapi? 5 bila 5 ngapi?
Yaani leo 5. Yesu alinifunga 1 bila, mimi 5 bila.
Shukrani sana.
Hamsa.